Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, tuko kwenye kikao cha as-sadaqu, mahari, na kikao chenyewe twataka taarifa ya mahari kwa upande wa lugha na kwa upande wa sharia. Mahari kwa upande wa lugha ni sadaqul mar'ati. Sadaqul mar'ati, mahari ya mwanamke. Wa huwa ma yadfa'uhu zawju ila zawjatihi biaqdi zawaj, ni kile anachokitoa mume kumpa mkewe kwa kifungo cha ndoa. Haya nimeyapata katika Almisbahul Munir na katika Mu'jamul Wasit. Na kwa nini mahari yameitwa kwa jina hili, kuitwa mahari sadaqan? Lima summiya almahru sadaqan wa summiya almahru sadaqan, mahari yameitwa kwa jina hili sadaqan liisharihi bisidqi raghabati zawji fi zawja, kwa kule kuhisisha kwake hili la mahari ukweli wa raghba ya mume kwa mke. Na ha mahari wa huwa al-iwadhu alwajibu lilmar'ati ala ar-rajuli binnikahi, ni badali ya wajibu kwa mwanamke juu ya mwanamume kwa hili jambo la ndoa. Hivyo hivyo mahari nitakuja kuwaambia majina yake kama manane, lakini hapa kuna as-saduqatu wan-nihlatu wal-mahru wal-faridhatu wal-ajru. Hii ni kwa upande wa lugha maana ya mahari. Ama taarifa ya mahari kwa upande wa sharia, arafahu almalikiyatu biqaulihim, wafuasi wa Imamu Malik wameleta taarifa kwa neno lao hili, huwa ma yuj'alu lizawjati min almali, ni kile anachojaliwa mke kutokamana na mali, fi nadhiri listimtai biha, katika kule kuwa sawa na kukabiliana na hili jambo la yeye kustarehe naye. Haya yako kwenye volume ya pili safha 428 katika Asharhu Saghir. La ndoa, arafahu Shafiiyatu biqaulihim, wameleta taarifa wafuasi wa Imamu Shafi kwenye neno lao hili, wakasema ndoa mahari huwa ma wujiba binikahin au wat'in au tafwiti bud'in, ni kile ambacho kimewajibika kwa ndoa ama kwa jimaa tendo, au kwa kukosesha jimaa, ikatoka sababu si ya mume akakosa tendo la jimaa, basi kukatoka mahari kwa walosababisha tendo. Ni masala ya kifikhi haya nimeyapata katika volumu ya 3 safha 220 katika Mughni al-Muhtaj, ambapo wasema hivi katika ufafanuzi: walmaqsudu bilwat'i, maana sema huwa ma wujiba binikahin au wat'in, alwat'u bishubhatin, kumwingilia kumuundama mwanamke kwa shubha. Kwa shubha vipi? Ka an yakuna nikahu fasidan, kama nikaha kuwa ni fasid, ikafungwa ndoa na ikawa si sahihi, ni fasid. Vile vile watafwitul bud'i, tafwitu haqqi lwat'i, kumkosesha mume haki ya kuundama, kumuingilia mke, walistimtai, na kustarehe. Vipi masala haya? Wasema baada an kana halalan, baada ya kuwa ni halali kwake hu mke kwa mume, bisababin laysa min amali zawj, lakini ikatoka yeye kukosa kumuingilia na kustarehe naye kwa sababu ambao haikutoka kwake, si sababu yake mume. Wa huwa kashahadati shuhudi ala talaqihi, na lenyewe wanavyoniwafika wasema kama ushuhuda wa mashahidi kushuhudia juu ya talaka yake, lizaujatihi, kumwata mke wake, talaqan baina, talaka ya tatu.
Walhalu annahu lam yutalliqha, na hali ambayo yeye hakumwata, lakini mashahidi wakatoka ushuhuda kwamba kuwa amemwata. Watarattaba ala dhalika, likapangika katika hilo hukmu lqadhi, hukumu ya hakimu kadhi, bitafriqi bainahuma, kuvafarikanisha kwa kuwa amemwata na yeye hakumwata, lakini ni ushuhuda valotoka ushuhuda. Fa in rajaa shuhudu fi shahadatihim, sasa wakirudi nyuma mashahidi kwenye ushuhuda wao kama sivyo, baada alhukmi bitafriqi, baada ya kadhi kuhukumu kuwatenganisha, lazima haulai shuhudu lmahara, itawalazimu mashahidi hawa ndio watoe mahari. Limadha? Liannahum fawatu alayhi ma kana halalan lahu, wamemkosesha yeye ambacho kilikuwa ni halali kwake. Ni masala ambao ni haki sisi kuwafuatilia kuyajua, sababu pana uzito katika swala hili. Haya nimeyapata katika Hashiyatul Bujairimi ala al-Khatib, volume ya 4 safha 192 mpaka safha 193. Isitoshe, waarafahu alhanafiyatu biqaulihim, wafuasi wa Imamu Abu Hanifa wameleta taarifa ya mahari kwa neno lao hili, huwa malun yuhsabu fi aqdi nikahi, ni mali ambao huhisabiwa katika kifungo cha kufunga nikaha, ndoa, ala zauji, mali ambao yanakuwa juu ya mume, fi muqabalati manafi'il bud'i, katika kukabiliana na kusawazika katika ule mwelekeo wa manufaa yeye kustarehe, yeye kupata kile kitendo cha jimaa, imma bitasmiyati au bilaqdi, imma kwa kuyataja ama kwa kifungo. Haya yameletewa taarifa na wafuasi wa alimamu Abu Hanifa, yako katika Al-Inayatu ala Hamishi Fathil Qadir, volume ya 3 safha 204. Ama wafuasi wa Ahmad bin Hanbal, arafahu alhanabilatu biqaulihim, wameleta taarifa ya mahari kwa neno lao hili, huwa al-iwadhu almusammani, badali yenye kutajwa, fi aqdi nikahin, katika kufunga ndoa, walmusamma ba'd liman lam yusamma laha fi, na yenye kutajwa baada ya ndoa kwa yule ambaye hayakutajwa haya mahari kwake. Hii ni taarifa ya Alhanabilatu katika Sharhu Muntaha al-Idarati lilbuhuti, volume ya 3 safha ya 5. Pia yako katika Kashafu al-Qinai an Matni al-Iqnai, volume ya 5 safha 128. Walikalimati lmahri musamayatin ukhra, kilma hiki cha mahari kuna majina mengine yanayoitwa mahari, min khilali lqurani wassunnati, kupitia kwa Qurani na Sunna, wa urfi nnasi, hata katika ada na desturi za watu. Na nimepata majina manane, wahia thamaniyatu asma. Mfano as-sadaqu, mahari yanaitwa as-sadaqu liisharihi, kwa kule kuhisisha kwake, bisidqi raghabati zauji, ukweli wa raghaba ya mume, fi zaujati, katika mke kumuoa. Yanaitwa as-sadaqatu hibatu sadaq, hiba hii ya mahari kama zawadi ya kumpa nani? Mke. Yanaitwa an-nihlatu atiyatu mu'tatun tabarrua, ni kitozo kinachotolewa na mume kwa ajili ya kujitolea kama zawadi. Mahari yanaitwa alfaridhatu fil fiqhi lislami, katika fikihi ya Kiislamu, huwa alamalu lwajibu, ni kitendo cha wajibu, ala almuslimi almukallafi an ya'malahu, kwa muislamu alokalifishwa na sharia kukitenda. Mahari yanaitwa alajru iwadhu lamali walintifaa, badali ya kitendo na manufaa. Mahari yanaitwa alalaiqu ma taradha alahluna, yale waloridhia nayo wale watu wa ndoa. Mahari yanaitwa aluqru, ni diyatul farji lmaghsubi, dia ya chupu iliyonyakuliwa, Au thawabu lmar'ati min nikahiha, au ni malipo ya mwanamke kwenye ile ndoa yake, au mahriha, au mahari yake, idha wutiat ala shubhatin, atakapoundamwa na kuingiliwa kwa shubha. Vile vile mahari yanaitwa alhibau, mahrul mar'a, ni mahari ya mwanamke, na wahuwa ma yahbu ilaihi rajulu sahibahu, ni kile anachonchambalia mwanamume kunchambalia mwende rafiki yake, wayukrimuhu, na kumkirimu kwa hilo. Hadhihi musammayatun ukhra min khilali alqurani wassunna wa urfi nnasi, kwenye suala hili la mahari. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.